Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Idara ya Uhamiaji Mkoa wa Kilimanjaro imewakamata watu 14 wanaodaiwa kuwa raia wa nchi jirani ya Kenya kwa tuhuma za kuingia na kuishi nchini kinyume cha sheria. Akizungumza ofisini kwake Julai 16 mwaka 2018, mkuu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro Albert Rwelamira amesema watu hao wamekamatwa katika nyakati tofauti katika maeneo ya wilaya ya Rombo na Moshi.
Tuliwakamata 10 tayari tumeondoa nchini. Tumewapa amri ya kuondoka nchini ili warudi nchini kwao, kama wanataka kurejea nchini waje na passport za mataifa yao na vibali vinavyowaruhusu kuja. Inategemea sasa mtu anakuja kufanya nini. Kama ni swala la kuolewa, awe na shahada inayoitwa dependent pass. Kama ni kuja kufanya kazi, kuajiriwa, awe na kibali cha kufanya kazi pamoja na cha kuishi nchini. Na katika hao kuna wanawake walioolewa na Watanzania, hao wako wawili. Kuna ambao walikuwa wameajiriwa, kujitambulisha kwamba ni Watanzania, kwa hiyo wameajiriwa wakionekana kwamba ni Watanzania, hao wako 7. Kuna waliojiajiri wako kwenye shughuli zao binafsi, hasa kwenye taasisi za dini, wanaendesha taasisi za dini, hawa wako wawili. Kuna wanafunzi ambao wako kwenye taasisi mbalimbali za masomo, hawa wako watatu.
Aidha, Rwelamira ameeleza kuwa watu 10 tayari wameondoshwa nchini huku wengine 4 wakiendelea kuchunguzwa.
Na vitambulisho vinavyoonyesha kwamba ni raia wa Tanzania. Wanavyo vitambulisho, zile kadi za utaifa za Kenya, wengine wanazo hati za kusafiria za Kenya. Lakini baada ya kufika nchini of course ni kwa msaada labda na Watanzania wenzetu, wamejipatia vitambulisho vingine vinavyoonyesha kwamba ni raia au ni wazaliwa wa Tanzania. Kwa hiyo tumefanya mawasiliano na wengine bado tunaendelea kufanya mawasiliano na mamlaka zinazohusika, kwa mfano mamlaka inayohusika na utoaji wa vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa, ili kudhibitisha au kuhakiki pale alipoenda kuomba cheti aliwasilisha hati gani. Kwa sababu kama ni mtu anazo hati zinazoonyesha kwamba ni mzaliwa wa Kenya, lakini amekuja hapa Tanzania amepata cheti kinachomuonyesha ni mzaliwa wa Tanzania. Sasa alipoenda kule RITA amewasilisha hati gani? Kwa bado tunafanya mawasiliano, lakini nyingine tumeshathibitisha. Kwa hiyo kwa ujumla kama nilivyowaambia ni raia 14 na wengine wamebadilisha hata majina. Majina ya Kikenya mengine tunayajua, lakini akija hapa atajibadilisha, na kwa hati hizo nyingine walizonazo zinasomeka kwa majina yanayowatambulisha labda Mchaga au makabila mengine ya Kitanzania.
Akizungumza afisa usajili kwenye ofisi ya wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA wilaya Moshi, Bernard Tembo amesema RITA wako makini katika utoaji wa vyeti vya kuzaliwa na kwamba udanganyifu unaweza kufanyika kwenye viambatanishi ambavyo hutumika katika mchakato wa upataji wa vyeti hivyo.
Hoja kwamba anaweza akatokea mtu akapata cheti, siwezi kusema kwamba mtu mnaweza mkawa sahihi siku zote, lakini udanganyifu unaweza ukafanyika, na udanganyifu unaofanyika ni kuanzia kwenye viambatanisho tunavyovitumia, na hatimaye ukajikuta labda mtu katumia kiambatanisho ambacho sio sahihi. Tukirudi mtaani huku tunakuta kuna wimbi la utoaji wa hati zisizokuwa sahihi, za kufoji, za kugushi. Lakini pamoja na hayo, huwa tuna kigezo kimoja cha kwamba kabla msajili hujamkubalia mtu kuwa amesajiliwa, ni sharti uwe umejiridhisha na maombi yake, ikiwa ni pamoja na viambatanisho alivyoviweka. Sasa kusema kweli, kwetu RITA tuko makini. Kutokea kwamba mtu anaweza akapewa cheti asiyestahili si jambo rahisi sana, na tuseme ikatokea, kwa sababu vyeti hivi Vinaenda kutumika katika maeneo mbalimbali ya kuomba huduma katika nchi hii, ya kutaka kupata haki katika nchi yetu. Let's say kwa mfano kutaka kupata pasi katika idara zetu za uhamiaji, kupata labda kutaka kununua ardhi mahali au kupata elimu ya juu. Vyote hivi vinahitaji vyeti vyetu. Pengine wakati mwingine vinahitajika katika kuweza kupata vitambulisho vya taifa. Mimi natoa rai kwa vyombo vyote vitakavyotaka kutumia cheti cha kuzaliwa kutoka RITA wajiridhishe kwamba vile vyeti ni sahihi.